Tunatembea kwenye hiyo viwango vya kwao. Mungu alipoapa na Ibrahimu aliapa na sisi.
Yes.
Na ndio maana Biblia inasema kwa kutoa kwake Ibrahimu fungu la kumi, kizazi vyote vilitoa.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu vinapita kwenye maisha yake.
Yes.
Vinapita kwenye ufahamu wake.
Yes.
Vinapita kwenye imani aliyotembea nayo.
Ndio.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
I receive.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Chapie Bwana makofi.
Kwa hiyo neno la Mungu unapolisikia linakumilikisha.
Yes.
Na ndio maana Yoshua aliambiwa sasa, vuka wewe.
Yes.
Uwavushe watu hawa.
Yes.
Uwavushe watu hawa. Kila pahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapatia kumiliki.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Yoshua anaondoka. Kumbuka, angalia, Mungu anamtuma Yoshua ambaye alikataliwa.
Yes.
Inawezekana hujui kama Yoshua alikataliwa.
Amen.
Yoshua alipotumwa kupeleleza nchi, mmoja kati ya watu waliopigwa na makofi na ile kabila.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu lakini akamtuma huyo huyo ambaye wakati wao wanasema nchi ile inakula watu, kwenye nchi ile tumeona majitu, kwenye nchi ile tumeona manefili, lakini Mungu alimtuma huyo huyo waliosema wewe, wakamkunguta makofi.
Yes. Amen.
Lakini bado Mungu alimtuma yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alijua nguvu. Kwani alisema nchi ile Bwana amekwisha kutupatia, wale watu ni chakula kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitambua uwezo wa kuangalia ukubwa wa umbo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitambua uwezo wa Mungu aliye naye na nguvu alichosikia kutoka kwa Mungu wake, ya kuwa amekwisha kuwapatia, ya kuwa Mungu amewapatia kila wanakoenda, lakini amewaondoa adui zao.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Alijua lile neno ni tendo la Bwana kwenye maisha yao.
Oh yes.
Maneno haya kwa matendo ya Mungu kwako.
Oh yes.
Maneno haya kwa matendo ya Mungu kwako.
Oh yes.
Maneno haya kwa matendo ya Mungu kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus Christ.
Kwa aliondoka, anapewa kuongoza watu ambao walimpiga makofi.
Ndio. Yes.
Na ndio maana Mungu amekuinua kwenye familia ambayo walikuona wewe hufai.
Amen.
Kwenye familia ambayo wewe walikuona wewe si kitu.
Yes.
Kwenye familia waliokuona wewe unaigiza, lakini watapona kwa nafasi yako.
Yes. Amen.
Lakini wataokolewa kwa neema ulio nayo.
Amen.
Lakini watajua ya kuwa unaye Mungu aliye hai.
Amen.
Watajua ya kuwa unaye Mungu aliye hai.
Amen.
Watajua ya kuwa unaye Mungu aliye hai. Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Jesus Christ.
Angalia, Mungu anamwambia Gideon, nitakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Maana yake ili Gideon asahau maskini wa ukoo wake, lazima Mungu awe pamoja na yeye.
Ndio. Yes.
Lazima Mungu atembee na yeye.
Ndio.
Bwana atembee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Usikumbuke shida za ukoo wako.
Amen.
Usikumbuke shida za madeni yako.
Amen.
Usikumbuke shida ya vikoba vyako.
Amen.
Usikumbuke shida ya magonjwa kwenu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Jesus Christ.
Angalia kitu kingine anachokisema.
Ndio.
Angalia kitu kingine anachokisema. Mstari wa 4 anasema, tangu jangwa hili, mlima huu wa Lebanon, mpaka mto ule mkubwa Frati, mto Frati wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Takaangalia kuanzia mstari wa 5 anasema, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Maneno haya unapoyasikia yanafuta watu waliosimama mbele ya biashara yako, waliosimama mbele ya ofisi yako, waliosimama mbele ya elimu yako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Leo hii tuna watu ambao wanasoma lakini wakiwa wanajua hakuna kazi.
Yes.
Kutakuwa hakuna kazi kwa ambao hawajaokoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe uliokoka ofisi yako iko pale pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajira yako iko pale pale.
Amen.
Ajira yako iko pale pale.
Amen.
Uchumi wako uko pale pale. Uchumi utakuwa mgumu kwa watu ambao hawajaokoka.
Yes.
Kwa watu ambao hawajaamini.
Ndio.
Maandiko yanasema Bwana akawaambia, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Yes.
Adui yako amefutwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Adui yako aliyekaa mbele yako amefutwa kwa jina la Yesu.
Amen.